Kile ambacho ni ada baina ya Waislamu ni kukumbushana mema na kukatazana maovu, ambacho ni pia katika hikma za matumizi ya ulimi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionya kuwa iwapo hatuna jambo jema la kuzungumza, basi itakuwa ni vyema kunyamaza. Hebu tumpe Shekhe Rashid Salim fursa ili aweze kutuelimisha kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni hikma ya matumizi ya ulimi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa khususan minhum almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa, amma ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, na kuepuka yale ambayo yanamkasirisha na kumuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hali zetu, mazungumzo yetu, vitendo vyetu viwe vinaonesha kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa zinazoonekana na zile neema ambazo hazionekani. Mola Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie na aturahisishie mambo yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wale walio wagonjwa awaponye, na wale ambao wako na matatizo Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondolee. Katika ukumbi wetu tutakumbushana kuhusu afatul lisan, maafa na madhara ambayo yanaweza kusababishwa na ulimi. Al-lisan, ulimi. Ulimi imejulikana kwamba ni katika viungo ambavyo havina mfupa, na ulimi umejulikana kwa faida nyingi na uzuri mwingi ambao mwanadamu anaweza akapata katika maisha yake. Mwanadamu anaweza akautumia ulimi katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'ani na kusoma vitabu vitakatifu na kuweza kujua kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala anakitaka katika maisha yetu kupitia ulimi wake kwa wingi wa kusoma. Ulimi unaweza ukampatia mwanadamu mafanikio katika maisha yake, kwamba amefaulu katika biashara, amefaulu katika masomo, amefaulu katika nyanja kadha wa kadha kwa ajili ya kuutumia ulimi wake. Kadhalika ulimi mwanadamu anaweza akautumia ukawa ni wenye kuleta madhara, ukawa ni wenye kuleta matatizo, ukawa ni wenye kuleta janga kwake yeye binafsi na katika dola ambayo anaishi. Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule bwana alokuja akimuuliza, ya Rasulallah, dulani ala amal, nieleze juu ya amal, juu ya jambo ambalo mimi nikilifanya Allah subhanahu wa ta'ala ataniingiza katika janna, ataniingiza katika rehma zake, atanipa rehma Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo kama hilo. Naomba ya Rasulallah unieleze. Anauliza wasia. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sala. Alijua huyu bwana kwamba kuna sala, na akajua Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Anajua huyu bwana kwamba Allah amefaradhisha hija na anajua faida ya hija. Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh, atasamehewa madhambi yake na atakuwa msafi kama ile siku ambayo amezaliwa na mama yake. Anajua sampuli kadha wa kadha za ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kufaradhisha, na lengo na madhumuni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kama binadamu tuwe ni wenye kuchukua mafanikio katika dunia kama hii kupitia hayo aliyotufaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu bwana akawa na ujasiri bado wa kuyajua haya, kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimuuliza, nieleze ya Rasulullah juu ya jambo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunifaulisha nalo kwa kuniingiza katika janna. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, amsik alaika hadha, ushikilie ulimi wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuutoa ulimi akimwambia, amsik alaika hadha, wa ashara ila lisanihi wa aada alaihi. Na Mtume akawa ni mwenye kumrudia na kumrudia ya kwamba uzuie ulimi wako. Bila shaka huyu bwana akawa ni mwenye kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomuuliza Muadh ibn Jabal alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, kufa alaika hadha. Muadh akasemaje? Ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, kwani Mwenyezi Mungu anaenda kutuhisabu kwa yale tunayozungumza? Mimi nilifikiria tu ni vitendo, yale ambayo tutayafanya tu, kile kitakachotoka katika mkono wa mtu, kile kitakachotoka katika mguu wa mtu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda kumhesabu nacho mtu. Kumbe ya Rasulullah, mpaka tunayoyazungumza. Mtume akamwambia kama alivyomwambia huyu bwana, thaqilatka ummuka wa hal yakubbu nnasu fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hakuna kitakachowaingiza watu katika moto kwa wingi wakiwa wamedhalilika isipokuwa ni nini? Hasaidu alsinatihim, natija na matokeo ya ndimi zao. Sasa ndimi zetu tukizichunga, tukizitumia vizuri anapopataka Mwenyezi Mungu na anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zitakwenda kutusaidia pakubwa katika mafanikio yetu. Lakini tukiziwachilia, tuzitumie ndimi zetu vile ambavyo sisi twajisikia, basi zitakwenda kutusaidia pakubwa katika kutuangamiza na kutuweka mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anatutaka tuwe wayakinifu, anatutaka tuwe wabainifu kwa yale ambayo tunayazungumza. Wataka kuzungumza wewe, tafakari kwanza kabla an tatakallam, kabla haujazungumza, kabla haujafungua kinywa chako, kwa sababu lile utakalolizungumza likitoka tu hivi katika mdomo wako. Mtume anasema inna rajula la yatakallamu bikalima, mtu muda mwingine huwa anakwenda kuufungua mdomo wake, anatoa matamshi ma yatabayanu fiha, hajaweka concentration yake katika kile anachokizungumza, hakuweka mawazo yake katika kile ambacho anakizungumza. Yazillu biha fi nnari abada mimma baina almashriqi walmaghrib.
Subhanallah, neno lile moja tu alilolitamka bila ya kuweka mawazo na kufikiria kwamba faida ya hili ninalolizungumza nini. Wacha katika jamii, wacha katika jamii, bali katika nafsi yako wewe na daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neno kama lile linakuweka mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo mashariki na magharibi zimekaa mbali, na wewe unawekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ya kutumia tu ulimi wako kuzungumza tu mambo ambayo wewe unaona kwamba neno tu la kawaida, ulijisikia, ulikuwa na hamu, ulikuwa na unawashwa wataka kulitoa neno kama lile. Sasa sikuambii katika jamii, lile ambalo utalizungumza wewe litaleta impact kiasi gani? Litaleta mabadiliko kiasi gani katika jamii? Litaleta uzuri katika jamii? Kama litaleta uzuri, basi yazungumze maneno kama hayo ya kuleta uzuri 1000, Allah subhanahu wa ta'ala ataridhika. Lakini kama ni hilo moja tu na halitakuwa ni lenye kuleta uzuri katika jamii, halitakuwa ni lenye kuleta uzuri katika nchi, halitakuwa ni lenye kuleta uzuri katika mji, halitakuwa ni lenye kuleta uzuri baina yako na ndugu zako binadamu, basi fikiria mara mbili kabla haujalitamka, kabla haujachukua kipaza sauti, kabla haujaita media, kabla haujataka kujipiga kifua mbele ya vyombo vya habari na hayo matamshi mbele ya watu ambao unajua mimi nikitamka hawa watu watayachukua maneno yangu, wataenda kuyafanyia kazi, kwa sababu nimesema mimi ndiyo mfalme, mimi ndiyo kiongozi. La, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe ni wenye kuleta uzuri, uzuri katika watu, uzuri katika jamii, uzuri katika nchi, uzuri kila mahali. Sisi wenyewe tuwe ni wazuri na tunatoa uzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka hivyo ili tusiwekwe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu, twamjua daraja yake na bidii ambayo amekuwa nayo na ushuhuda aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa bwana kama huyu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Lau zitapimwa imani za umma mzima, umma wa bwana Mtume, imani zao zipimwe ziwekwe upande mmoja, na imani ya mtu mmoja Abu Bakar iwekwe katika upande mwingine wa mizani. Mtume anasema Abu Bakar kwa imani yake atakwenda kushinda umma mzima. Ni Abu Bakar huyu. Sasa Abu Bakar yake alikuwa yapi? Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa yumsiku lisanahu, anakwenda kushikilia ulimi wake, wayaqulu, na akisema hadha alladhi awradani almawarida, huu ndio umekwenda kuniponza, huu ulimi huu ndio umekwenda kuniponza mimi. Nalaumiwa kwa sababu ya ulimi kama huu, nachekwa kwa sababu ya ulimi kama huu, watu wanapata majanga na balaa, watu wanakosana, watu wanakimbizana kule kwa sababu ya ulimi wangu kama huu. Na kweli Abu Bakar alikuwa hivyo, lakini alihofia balaa, alihofia mitihani na matatizo ambayo yangeweza kusababishwa na ulimi wake, wakati ambapo angeweza kwenda kuuachiliza na akawa si mwenye kuchagua katika yale ambayo anayazungumza katika maisha yake. Hali kama hii ilipatikana kwa masahaba watukufu, masahaba wa Mtume na watu wema waliotangulia. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kadhalika alikuwa akiuchukua ulimi wake, wayaqulu, na akisema waihak waihak, wewe umeangamia. Qul khairan taghanim, zungumza mambo mazuri utapata faida. Ewe ulimi, Zungumza mambo mazuri ili uweze kupata faida. Awiskut an su'in taslam, au nyamaza usiongee mambo mabaya, utaweza kusalimika. Mtume katika hadithi anasema hakuna siku ambayo jua lake linachomoza illa wal a'la'u tukaffiru lisan, viungo vya mwili vinaenda kuomba na kupiga magoti, vinalalama kwa ulimi. Viungo kama vile vinasema wewe ndio sayyid, wewe ndio kiongozi. Ukipata mwelekeo tutapata mwelekeo, usipopata mwelekeo na sisi pia tutakosa mwelekeo. Kwa hivyo wewe ogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yetu. Sasa Ibn Abbas alikuwa akiwaambia hivi ulimi wake, zungumza mambo mazuri utapata faida, na unyamaze na mambo ya machafu, wewe utakwenda kupata faida, yani utasalimika huu ulimi huu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unayenitazama, hebu tuyachukue haya kwamba ni nasaha ambayo mimi naihitaji na kadhalika pia wewe unaihitaji, ili tuweze kunyoosha na kurekebisha maisha yetu, tuishi katika mazingira ambayo hayana fujo, hayana chuki, hayana balaa, hayana kukimbizana. Tuhifadhi ndimi zetu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuhifadhi katika mili yetu, atakwenda kutuhifadhi katika akili zetu, na atakwenda kutuhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika imani zetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie miongoni mwa wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo mazuri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Mojawapo ya manufaa ya kutumia ulimi ni katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumza mambo mema na kukumbushana mema na kukatazana maovu. Na maafa yanayopatikana kutokana na matumizi maovu ya ulimi ni kama vile kutenganisha watu, kufanya ghiba na kufanya namima, kusengenyana na pia kutusi. Na kutusi ni jambo ambalo pia litakuwa Muislamu anadaiwa ama mtu yoyote anadaiwa siku ya Kiyama kuwa alimtusi mtu mmoja ama mtu fulani na fulani na fulani. Basi tujiepushe na matumizi mabaya ya ulimi na tuzidi katika matumizi mazuri ya ulimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuweze kupokea elimu ambayo wamejifunza watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mahir Hassan, natoka Isiolo, Madrasa Al-Falah. Nataka kuwasomea duha. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna wawajadaka ailan faaghna fa'amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa'addis. Sadaqallahu al-azim.